Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Na upande huu ni tope tena likaje kukwamia hapa. Sasa mzee Daniel, hebu tueleze sasa ulivyoliona tukio hili wewe binafsi na familia yako.
Mimi asubuhi tulipo saa zile tukio ili nini, mgurumo wa maji ulipozidi, tuliposikia sauti ya mgurumo imebadilika, tukatoroka ndani tukakimbia nje. Wakati tumetoka nje ndio tukaiona mawe na magogo yanakuja kutoka juu, ndio sisi tukatoroka kule kwenye ule mti mrefu wa kule. Ni watoto na mama waliofariki wote, watu 8 na kijana mmoja wa anayekaa pale.
Wa 9.
Wanane, mama na watoto 7 na huyo kijana anayekaa hapo wa 8.
Aha. Na unaweza kueleza kwamba baba majina yake na mama majina yake?
Baba anaitwa Emma Ibanga au Marco.
Sawa. Na mama?
Mama jina silifahamu.
Maji wa Moha TV, unaona mlima ulivyokaa kwa mbali sana, unaweza ukaona miporomoko ambayo imesababisha miporomoko iliyosababisha korongo hili kujaa mawe na hatimaye kumwagika mpaka kijijini. Unavyoona majabali haya yaliyoelea hapo hayakwepo, ni majabali yaliyoletwa kutoka mlimani. Bahati nzuri hayakuweza kufika kwenye makazi ya bwana huyu mzee huyu anaitwa Daniel Lohai. Familia yake imenusurika, mifugo yake pamoja na kila alicho nacho hapa, hata nyumba yake iko salama, ingawa haiko mazingira salama kwa sasa. Unaweza ukatuambia ni ng'ombe wangapi wa mzee Emma waliofariki pale, waliokufa?
Waliokufa ni 15, waliosalia ni ng'ombe dume moja na ndama moja wa jike.
Angalia kule. 15 wote wamefia pale.
Wamefariki wote pale, nyumba imezolewa zote na watoto na ng'ombe. Nyumba alikuwa na nyumba 3.
Poleni sana.
Asante.
Nyumba tatu zote zimepotelea pale.
Zimepotelea pale, imesombwa zote.
Poleni sana.
Asante. Tunamshukuru kwa kweli, nchi yote imehama kwetu kwa kuja kututolea msaada. Tunamshukuru sana Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mwaka 2025 tunaenda kupiga kura. Na wewe unawashauri nini wa Tanzania, tumpe kura au tumnyime kura?
Mama anastahili kura kama ametufikia kwenye hii pori la Gendabi wilayani kwa ajili ya tukio la namna hii kubwa. Anastahili aendelee na kazi yetu.
Hayo ni maoni ya mwananchi ambaye amenusurika kutoka eneo hili la janga la Gendabi. Kwa hiyo huyu bwana Daniel Lohai nyumba yake ndio hii, na anamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwa kiwango hichi. Na huku ni mlimani kabisa kama mlivyoshuhudia watazamaji wa Moha TV. Greda inafanya jirani kabisa na nyumba yake hii kunusuru maiti moja, kutafuta maiti moja ya mtoto ambaye bado haikuonekana mpaka sasa.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.